Simba, mbona kama unahuzunika?
Sijahuzunika, lakini Yanga walistahili kushinda.
Walistahili kushinda. Kwa nini?
Kwa sababu wanaonekana wana timu ambayo yuko imara. Kwa sababu ukiona kama wameweza kuwazuia Azam wasifungwe mpaka dakika za mwisho wamebeba ubingwa, maana yake walikuwa vizuri zaidi. Sasa kuna mambo madogo madogo ambayo refarii ibidi atolee maamuzi, hasa ile ya kumpiga kiwiko mwenzake, Baka kumpiga yeye.
Baka
Alistahili kadi nyekundu, lakini sikuona ikitoka.
hakuona.
Inawezekana aliona au kuona. Waandishi wa habari wa marefari ndivyo walivyo. Lakini kwa ujumla ni kwamba mechi ilikuwa ni nzuri sana. Ilistahili kuwa fainali. Ni mechi ilikuwa na mvuto, hata mtu kuiangalia ilikuwa na kweli kila mtu anaweza kaiangalia. Ni mechi ambayo ilikuwa inapendeza na kila mtu kastahili kuiangalia na imestahili kuwa fainali.
Dakika 45 ya kipindi cha kwanza maneno yalikuwa ni mengi, hasa ukiangalia mtandaoni walikuwa wanasema kwamba mechi ilikuwa kama haina mvuto. Yaani Young Africans walikuwa wanacheza kama wapo mazoezini. Wewe kwa upande wako uliona hili?
Mechi kutoka inaanza mechi ilikuwa kali. Labda watu wengine hawajaona.
Ilikuwa kali.
Kucheza sasa hivi na Azam mpaka dakika 90 uwe na kikosi. Wenzetu wana kikosi, ndio maana wameenda mpaka muda huo. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba leo Yanga Afrika au Azam ilikuwa ni yoyote achukue ubingwa. Na Yanga Afrika anastahili kuchukua ubingwa kutoka na kikosi alicho nacho. Yanga ana kikosi kizuri, mtu asikudanganye.
Yanga
Ana kikosi kizuri na amestahili kuwa bingwa.
Lakini vipi watu walikuwa wanazungumza kuhusiana na ile red card ambayo alipatiwa mchezaji wa Azam. Kwako wewe unafikiri ilistahili kuwa red card?
Ilistahili kuwa red card. Ilistahili kuwa red card kabisa. Kwa sababu matukio kama yale yanaweza kumuua mtu. Kwa hiyo red card imetoka sehemu sahihi. Kwa ujumla hii mechi ya leo Yusuf Wenger ilistahili kuwa finali na yoyote ilikuwa lazima ashinde. Ilikuwa Azam achukue ubingwa au Yanga achukue ubingwa. Yanga achukue ubingwa ni mle mle. Kwa hamna jambo jipya.
una
Sisi ndo
ndio kimbembe kipo kwenu.
tuna tatizo sio dogo.
Ni mna tatizo gani? Nyie kwenu tatizo gani?
Sisi tatizo letu ni kubwa mno, sio dogo, ambalo linaathiri mpaka timu yenyewe.
Lipi mchungaji? Lipi?
Hivi sasa hivi nafikia mpaka vikombe hivi vinatushinda. Vikombe vya Mapinduzi kweli tunashindwa kuchukua vya Mapinduzi. Hiyo bado ligi kuu. Hiyo Mapinduzi tu inatushinda.
Bado hujakutana na watani.
Bado hatujaja ligi kuu tutaweza? Au klabu bingwa tutaweza? Kama hivi Mapinduzi inatushinda tu. Vikombe vidogo vidogo kama hivi. Mna miaka karibu 4 hata vikombe vidogo unashindwa kubeba.
Tatizo unaona ni nini?
Wana Simba wenyewe ndo hawataki kuchukua ubingwa kwa aina yoyote.
Wana Simba. Kwa nini? Yaani kwa nini wana Simba wenyewe?
Wenyewe hawataki kwa sababu kama viongozi wanazingua, sinabidi wakae waje watu wengine. Hao wanachama wanawairudisha tena. Sasa nafikiri timu itafanya vizuri.
Tatizo lipo kwa viongozi.
Kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Shida ndio hiyo hiyo tu. Utabadilisha makocha, utabadilisha walimu, lakini tatizo kubwa ndio hilo hilo. Kwamba inabidi watu nani wabadilishwe. Viongozi waje wapya, vijana, mweze kushindana na kina Harris.
Si mlikuwa mnasema wale wa sera au umesahau?
Hii kitu mimi naisema kila siku. Lakini naona sasa hivi watu kama ndio wanaielewa. Lazima vijana wadogo waje ndani ya Simba ambao wataendana kasi na hawa kina Harris. Kuna watu wana miaka 10, 20, 30 kwenye timu. Inafikia tu ile timu inaona kama ya kwake.
Kwa hiyo kwa mfumo huu nataka kusema mchungaji, mtateseka sana Simba.
Na bado ni zaidi ya hapo. Tumezalilika mwaka juzi, miaka 4 tumezalilika, mwaka huu tunaendelea kuzalilika, vikombe kama hivi navyo vinatushinda. Sasa wewe ndio kuna kazi tena hapa. Mpaka kikombe hiki wewe hata nusu uingii. Kikombe hiki hata finali uingii. Sasa kila bingwa unaenda kufanya nini? Kwa hiyo tuna aibu ambayo tunaenda kuitengeneza, bomu kubwa. Ambalo bomu hilo kama nilivyokuwa nawaambieni mwanzoni, kidonda hiki ni lazima kisafishwe, kiwekwe dawa mtu apone. Lakini mambo ya kukifunika tu, weki dawa, kinazidi kuoza, kinazidi kuoza. Huu ni mwaka wa 4 na wanasimba wastuki. Si nani katuloga? Mimi sijalogwa, labda wao.
Albadiri si ilisomeka haijafanya kazi.
Nasema hivi, kama kulogwa wamelogwa wao, mimi sijalogwa. Yaani miaka 4 ustuki. Timu inazidi kwenda shimoni na watu bado wanachekelea mpaka vikombe vidogo vinawashinda. Alafu wanasimba kakaa anapamba na anapambia timu. Hapa inabidi viongozi watoke wapishe waje watu wengine. Full stop. Timu imewashinda. 4 years mnashindwa kuchukua hata kikombe kimoja. Mpaka hivi inawashinda. Alafu leo hii inafika tu eti viongozi na wao wanataka kuendelea kubaki Simba. Na kuna watu wamewekwa pembeni kuona wale kwenye uchaguzi warudi tena. Ina maana Yanga wanatimiza. Yanga wametufunga mara ngapi ujue?
Mara sita mfululizo.
Mara 6, bado mara hizi?
Bado mara nne, mara 10.
Walisema mara 10.
Unaona hilo likitimia.
Ubingwa, wamesema ubingwa watachukua mara 10 back to back. Wamechukua miaka mingapi? Mitano. Mitano. Bado hii.
Unaona umewasabia kwamba mchukui.
Utachukuaje kwa hali unavyoiona?
Mbona unajikatia tamaa mapema hivyo?
Mbona umekata?
Sikati tamaa. Mimi ni mtu ambaye naona mbele.
Una maono.
Nakwambia mimi mtu, wachezaji mtabadilisha kama nguo. Makocha mtabadilisha mpaka nguo. Lazima safu kuanzia juu mpaka mbeba mipira wote waondoke, tuanze moja. Yanga walifanya hivyo.
Zamani ulikuwa kiongozi wa Yanga lazima uwe mzee. Wakatoa ile hali, wakaweka vijana.
Mzee ana busara.
Wakasema vijana wataweza kweli, ndio unaona miaka 5 mfululizo wanachukua back to back Yanga Afrika.
Kwa vijana nyinyi ndio mlikuwa mnaita kwamba ni masela wahuni.
Ndio nakueleza sasa, ndio vijana, dunia leo inataka vijana wa kuweza kurudumu lolote lile. Leo unaweka wazee wamekuzunguka hivi, hawezi kukupa jambo lolote. Vijana wana maono, wazee ndoto zimeisha. Nisikize kwa makini.
Turudie hapo.
Vijana wana maono. Ndio maana wale walivyoambiwa hivi, hii Yanga Afrika mmeona thamani bei gani? Wao wakaona bei ngapi? Bei milioni 1. Mzee ukimuuliza anakuambia bei 2. Kwa sababu wao wanaona hapa. Kuna maono na ndoto. Wale vijana wana ndoto na wana maono, wazee hawana ndoto. Yani wao washafikia the end. Hawana jipya tena. Sio, unaelewa? Mtangazaji zamani wa Radio Tanzania kipindi hicho na nyie mna tofauti kubwa. Maana mambo yamefanya nini?
Yamebadilika.
Kwa hiyo Simba bado tuna watu wa RTD mpaka leo.
Mna watu wa
Wa RTD ya zamani Radio Tanzania.
Mpaka leo.
Leo utapigaje hatua?
Upigi.
Kwa kuna mambo mengi sana inabidi yabadilike ndani ya Simba. Kwa kuanzia uongozi, waje vijana wapya. Zaidi ya hapo tutaendelea kuteseka bado na bado utaendelea kuteseka.
Lakini kwa mfumo mchungaji,
Na ustuke, ukiona mpaka mchungaji anazungumza hivi, lazima nao ustuke. Na ukiona mchungaji anazungumza hivi, hali ni mbaya. Katika mtu ambaye kwa anaipamba timu, namba moja ni mimi.
Hali imekuwa tete.
Niko na wapamba watu wananicheka, wanaambia mchungaji hata ili huoni, hata ili huoni, hata ili huoni.
Lakini sasa kwa mfumo mchungaji tunabidi nyinyi mashabiki ndio muorganize, asiwe wale ambao wanapamba timu wakati kuna madudu ambayo yanaendelea.
Na
Wote mkiongea kauli moja hujui itakuwa solution.
bado hujanielewa.
Ndio.
Kwa hali iliyofikia, mweledi wa mpira kama kiongozi unajiuzuru. Mkwabi ashaona mambo magumu akasema mimi naachia timu. Kwa hata hao waliopo walifika magumu wanasema hivi, mimi na hata mwekezaji kifika hatua anasemaje? Mwekezaji sasa aje mwekezaji mwingine. Mwanze moja, kwa sababu kila siku mo Mangungu Mangungu. Kasema goli, ya kila siku ni wao tu. Unatoka sasa mimi kuanzia leo ndio the end. Tafuteni mtu mwingine aje alikave, hii Simba yenu muiendeleze. Ndio vitu kama hivyo. Taasisi yote ukiona kwamba haifanyi vizuri, viongozi lazima muwajibike.
Salum Manula umemwona lakini?
Manula sasa ndio anayerudia, ndio hayo ndio nakueleza. Manula kwani aliondoka Simba uliomba kwamba kiwango kimeshuka?
Mlisema kwamba kauza mechi.
Kuna vitu vinaitwa nidhamu ndio ambavyo havikuwepo. Na hiyo nidhamu ilikuwa inaanzia ndani ya timu. Sio nyinyi vitu alama vitu vidogo hamwezi kuvihimili. Narudia mara nyingine. Kuna watu walitoka ndani ya Simba kuwa na uwezo mkubwa wakatolewa ili Simba iendelee kudhoofika.
Mipango.
Haya, mimi nakuuliza, leo umemtoa ukuta wa Yeriko, leo unamuona Kameruni national team. Sasa watu wana mipango kwamba Simba idhoofike.
Kumbe ni mipango ya watu.
Unamtoa mtu kama Mavambo, bado yuko kwenye ubora wake. Kwa hiyo wanachofanya wao, Simba ikitaka kustawi, wanatoa mnaanza upya. Wanatoa wanaanza upya.
Mmerudisha nyuma.
Sasa leo hii mnasema tunamtaka Okello, Okello tumeanza sisi. Ila Yanga wao wanaongea tuna Akamchukua ondoka zao. Okello sasa hivi yuko Yanga Afrika. Lakini walioanza ligi ya kumtaka Okello ni sisi.
Mbona anashindwa?
Pacome, wewe kueleze, Pacome kwaje Simba? Azikie kwaje aje Simba? Wazee na kuhesabia hao. Ila wenzao Yanga wakifika, wao ni hapa tu.
Hawana maneno mengi.
Twende.
Samosi yupo anashindwa nini?
Muulize JSM akiulizwa ana mambo mengi anakuambia ubingwa. Kwisha.
Yanga bingwa.
Sisi maneno yasaidii, vitendo. Tunataka viongozi wapya ndani ya Simba. Tumechoka. Tunachekwa. Yaani ifika hatua tunasema sasa hivi tufungwe tu. Yaani kila mtu, yaani mimi nimekaa hapa naangalia anajua tu Yanga atachukua ubingwa.
Lamba utamu.
Ni maisha sasa hivi hayo. Kwa hiyo inabidi tubadilike. Viongozi watoke waje viongozi wapya. Kuanzia juu mpaka chini. Tuanze miaka 4 stuki tu. Yaani miaka 4, 4 years wala stuki. Hata kama ni kulogwa wewe stuki tu. Umelogwa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili unalogwa, mwaka wa tatu unalogwa, mwaka wa nne. Mimi sijalogwa ndio maana nimestuka. Sijalogwa mimi. Wao logo wao huko. Simba inahitaji logo ya Simba sasa hivi inachezewa. Hakuna mtu anayethamini.
Hadi logo inachezea.
Hakuna mtu anayethamini tena. Wale wazee wa zamani wakistuka na kwambia hivi, Simba imefungwa na Yanga mara 6, anadondoka na kufa tena. Haijawahi kutokea hiyo. Haya, niambie tungeingia finali.
Ingekuwa chochote kile.
Mungu leka tuepushe haya fedha kwa ingine tena. Sasa Yanga ungewafunga hao, ungewafungeje?
Wameona mbali. Msingeweza.
Kama hivi Azam tukatupiga 2 yo, unakutana na Yanga Afrika hali ingekuwa vipi? Kwa hiyo tunahitaji uongozi mpya na mwekezaji wapya kuanzia juu mpaka chini.
Na wala ni Okello pia. Mwanze
Tuko razi tupeleke bakuli, lakini timu ina amani.
Mporazi mpeleke bakuli.
Lakini timu ina amani kuliko kukaa hivi timu haina amani. Wana Simba wako watu masikitiko. Ukiwapima wana Simba walio wengi ni wagonjwa sasa hivi. Wagonjwa wa mioyo.
Miaka 4 sasa wewe mgonjwa, mwaka wa kwanza unavumilia, wa pili unavumilia, wa tatu unaweza. Kwa hiyo wagonjwa wameongezeka ndani ya Simba kwa sababu Simba ni miaka 4. Haijawahi kutokea miaka 4 Simba tunafungwa mara 6 mfululizo na watu hakuna mtu anayesema. Kwa kumalizia, tunaomba serikali itusaidie.
Serikali ingilie kati.
So nakwambia kama inawezekana serikali itusaidie, Simba waje watu wapya. Mimi nifikia watu naomba sasa nakaa kama kichekesho. Maombi yana nguvu lakini watu tunapigana shoti. Kama ilifikia hatua Christian Magoli anakwambiaje? Ndani ya Simba kuna watu Simba ikifungwa wanacheka. Na kuna watu wengine wana afya ya akili. Mimi ni nani niseme eti Simba kuna usalama?
Wewe nani?
Mimi nani niseme Simba kuna usalama kama kiongozi anazungumza vile? Maana yake hapako vizuri, tunalazimishana. Tena namuonea huruma Ahmed Ally. Unamwona sasa leo ataongea nini? Sasa hivi kuongea vimeisha. Watu unapamba mpaka naisha sasa. Unamchosha kijana wa watu. Atazeeka kijana wa watu ule.
Kabla ya wakati.
Na mimi sasa hivi unaona na mimi nachoka sasa hivi nakonda. Nazidi kuisha tu, nakuisha tu.
Nakuona. Shukrani sana mchungaji.
Mchungaji wa miaka 2 sio yule. Nilikuwa nang'aa. Lakini sasa hivi hali inazidi kuwa mbaya. Matumaini yamekwisha. Mungu ibariki Simba Sports Club. Mungu kama inawezekana.
Tunaiombea.
Mungu aliumba mbingu na nchi. Nguvu yako, maana imeandikwa mkono wako sio mfupi hata ushindwe kuwafikia wale viongozi. Na imeandikwa sikio lako sio zito hata lishindwe kusikia. Tusikie wana Simba na sisi tufurahi angalau. Mungu najua unasikiaga siku zote, ibariki Simba Sports Club. Amen.
Nakusikia.
Amen.